Zungumzwa kwa miaka mingi na serikali ya CCM, basi makadirio ya mgao wake yangekuwa shilingi bilioni 84.968. Kwa hiyo, kwa mapendekezo haya, Zanzibar itapoteza kwa Tanganyika shilingi bilioni 62.568 au asilimia 73.6 ya fedha zake halali. Katika mazingira haya na kwa takwimu hizi, ni watu wenye maslahi katika unyonyaji huu pekee ndio wanaoweza kubishia ukweli wa kauli ya makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, kwamba mfumo wa muungano uliopo sasa hauinufaishi Zanzibar na hivyo haukubaliki kwa Wazanzibari. Koti la muungano kama lilivyo sasa linabana sana. Wakati umefika tushone koti jipya kwa mujibu wa mahitaji ya zama hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maoni yetu ya mwaka jana tulionyesha kwamba hali ni mbaya zaidi kuhusiana na fedha za misaada na mikopo isiyokuwa ya kibajeti. Katika eneo hili tulionyesha kwamba Zanzibar imekuwa haipati mgao wowote wa fedha za nje kwa ajili ya miradi ya maendeleo zikijumuisha misaada na mikopo ya Basket Fund na mikopo na misaada na mikopo ya miradi. Katika mwaka wa fedha 2013/14 fedha hizo zilikuwa takriban shilingi bilioni 2692 na zote zilitumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya Tanganyika. Maelezo ya waziri wa fedha yanaonyesha kwamba kwa mwaka wa fedha 2014/15 mikopo na misaada ya miradi ya maendeleo ilikadiriwa kuwa shilingi bilioni 2019 na 19.43. Ijapokuwa maelezo haya hayaonyeshi ni kiasi gani cha fedha hizo kilipatikana, ni wazi kwamba kiasi chochote kitakachokuwa kimepatikana kitakuwa kimetumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya Tanganyika. Hali ni hiyo hiyo kwa mikopo yenye masharti ya kibiashara ambayo katika mwaka wa fedha 2014/15 ilikadiriwa kuwa shilingi bilioni 1320. Maelezo ya waziri wa fedha yanasema hadi kufikia Machi 2015 serikali ilipokea mkopo wa dola milioni 300 sawa na shilingi bilioni 514 kutoka Benki ya Maendeleo ya China. Kama tulivyotabiri mwaka jana, kwa sababu ya muundo wa muungano wetu, kwenye fedha hizi Zanzibar haikupata kitu chochote. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu inaamini kwamba dhana iliyojengwa kwa muda mrefu na serikali hii ya CCM kwamba Zanzibar ina haki ya kupatiwa mgao hata kama ni kwa kupunjwa sana wa fedha za mikopo ya masharti nafuu na misaada ya kibajeti, lakini haina haki ya kupata mgao wote wa fedha za mikopo ya masharti ya kibiashara na misaada ya miradi ya maendeleo, ni sababu kubwa ya dhuluma inayotendewa Zanzibar katika mgao wa fedha na mapato mengine yanayokuja kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Dhana hii haina msingi wowote kikatiba na kisheria. Ukweli ni kwamba mgawanyo wa fedha na mapato ya muungano ambao umejengwa kwa msingi wa dhana hii unakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano na ni kinyume na masharti ya makubaliano ya muungano ya mwaka 64. Nyongeza ya kwanza ya katiba ambayo imeorodhesha mambo ya muungano inaonyesha kwamba mikopo na biashara za nchi ya nchi za nje na mambo yote yanayohusika na fedha na sarafu kwa ajili ya malipo yote halali, fedha za kigeni na usimamizi wa mambo yanayohusika na fedha za kigeni ni mojawapo ya mambo 22 ya muungano. Hali hii imekuwa hivyo tangu makubaliano ya muungano yaliposainiwa tarehe 22 Aprili mwaka 64. Mheshimiwa Naibu Spika, katiba yetu haijatenganisha kati ya mikopo ya masharti nafuu ambayo Zanzibar ina haki ya kupata mgao na mikopo yenye masharti ya kibiashara ambayo Zanzibar haina haki ya kupatiwa mgao. Mikopo ya masharti ya aina zote ni mambo ya muungano na Zanzibar ina haki na imekuwa na haki tangu mwaka 64 kwa mujibu wa katiba ya kupata mgao wa mikopo hiyo. Msimamo ni huo huo kwa misaada kutoka kwa washirika wa maendeleo. Katiba yetu haijatenganisha kati ya misaada ya kibajeti ambayo Zanzibar inastahili kugawiwa na ile isiyokuwa ya kibajeti ambayo Zanzibar haistahili kupata mgao. Kwa vile misaada yote inayotoka kwa washirika wa maendeleo inakuja kama fedha za kigeni, basi inaangukia katika kipengele cha mambo ya muungano kinachohusiana na mambo yote yanayohusika na fedha na sarafu kwa ajili ya malipo yote halali, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yote yanayohusika na fedha za kigeni. Kwa sababu hiyo, Zanzibar ilistahili na bado inastahili kupata mgao wa fedha za misaada ya aina zote, iwe ya kibajeti ama isiyokuwa ya kibajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana Kamati ya Katiba, Sheria na Utawala ya Bunge lako tukufu ilitoa agizo kwamba serikali iweke utaratibu wa kutoa taarifa na elimu kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na wananchi kwa ujumla juu ya namna na kiasi gani cha fedha serikali ya Jamhuri ya Muungano inaichangia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Aidha, kamati iliagiza kwamba taarifa kuhusu fedha zote zinazopelekwa Zanzibar kupitia hazina au mamlaka yoyote ziwasilishwe Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano kwa ajili ya kumbukumbu na kuujulisha umma wa Tanzania.
Ungekuwa wewe pale ungesema lazima umtupie tu. Unajua kwamba yule walikuwa kumbe yule walikuwa wanaambia usiingie ndani, kumbe ndo afahamu.
Agizo hilo la bunge lako tukufu halijatekelezwa. Taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 2014/15 haina taarifa yoyote na taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa kila mwaka na Ofisi ya Makamu wa Rais.
Kaa pale kipo hivi hakieleweki, kidini kidini, sio mtu.
Kama ilivyokuwa mwaka jana na miaka mingine yote ya nyuma, taarifa ya mwaka huu haionyeshi kiasi chochote cha fedha kilichotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoka fungu la mikopo na misaada ya miradi ya maendeleo ambayo siyo ya kibajeti.
Si unajua mimi najua kwa kanzu mtu mpaka huko. Hamna kwa ile kanzu mpaka huko sisi mpaka huko. Eh.
Taarifa ya mwaka huu haionyeshi fedha yoyote iliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kama mgao wa Zanzibar kutoka kwenye fungu la mikopo yenye masharti ya kibiashara.
Sio mtu mwanamke sio mwanamke, hakieleweki. Kama mwenyewe utakiona.
Na wala hakuna taarifa yoyote kuhusu fedha zote zinazopelekwa Zanzibar kupitia hazina au mamlaka yoyote ya Jamhuri ya Muungano.
Ile kazi kwa Mungu ilikuwa ajabu sana.
Kwa kifupi, agizo la bunge lako tukufu limepuuzwa na serikali hii sikivu ya CCM.
Kwa kule tofauti na alimu.
Badala yake, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii ya CCM imekuja na bla bla zake za miaka yote ili kuwapumbaza wajinga na kuwadanganya wasioelewa. Hivi ndivyo waziri wa nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anavyoelezea utekelezaji wa agizo hilo la bunge. Serikali ina utaratibu wa kutoa taarifa kuhusu fedha zinazopelekwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia bunge na machapisho mbalimbali kuhusu muungano. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais itaendelea kuhakikisha kuwa taarifa hizo zinapatikana na kuwajulisha wananchi. Kwa heshima zote kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, hoja sio kwamba kamati ya bunge ilikuwa haijui kuwa serikali ina utaratibu wa kutoa taarifa kwa bunge kuhusu fedha zinazopelekwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Kazi ya ligi ilikuwa sio kazi. Ya ligi ilikuwa sio kazi kabisa.
Hoja ya msingi ni kwamba kamati haikuridhika na utaratibu huo.
Kazi ya ligi
Hoja ya msingi ni kwamba utaratibu wa sasa wa utoaji taarifa za fedha za muungano na mgawanyo wake unaficha unyonyaji na dhuluma kubwa inayofanyiwa Zanzibar katika mgawanyo wa fedha na mapato mengineyo ya muungano.
hiyo bado ilikuwa sio kazi. Laji angiona mlongo wa kwako angesema mama mtaka choo.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika maoni yetu ya mwaka jana, kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu iliitaka serikali hii ya CCM ilete mbele ya bunge lako tukufu takwimu za fedha zote zilizopelekwa na serikali kama misaada na mikopo ya kibajeti kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita na sehemu ya fedha zilizolipwa kwa Zanzibar kama gawio lake katika kipindi hicho.
Angekwambia kabisa mama mtaka choo. Eh. Jamaa alichukua saba yule.
Kama tulivyosema katika maoni yetu hayo, takwimu hizo ni muhimu ili Watanzania na hasa Wazanzibari waweze kufahamu kama Zanzibar imekuwa ikipata sehemu yake halali ya mapato ya Jamhuri ya Muungano yanayotokana na misaada na mikopo ya kibajeti.
Saba. Ndio hiyo tofauti.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitoa ahadi kwa bunge lako tukufu kwamba angeleta takwimu hizo.
Yule alikuwa anaugua kabisa mkubwa yule. Alikuwa anaugua fulani hivi.
Hajafanya hivyo.
Alipewaga enzi hizo.
Maelezo yake hayana takwimu zozote za mgawanyo wa mapato ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar za kipindi chochote.
Yaani yule alikuwa anaugua ugua, japo alikuwa hana, lakini alikuwa kama anaugua ugua fulani.
Katika mazingira haya, kambi rasmi ya upinzani bungeni itasamehewa na wapenda haki wote kwa kuamini kwamba takwimu hizi zinafichwa kwa sababu zina ushahidi wa dhuluma kubwa ambayo Zanzibar na Wazanzibari wamefanyiwa na serikali ya Tanganyika, ambayo ndiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa miaka yote ya muungano huu. Kama maneno yetu haya siyo ya kweli, basi serikali hii ya CCM na ithubutu kuthibitisha uongo wetu kwa kutoa takwimu za mgawanyo wa mapato yote ya muungano kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyoahidi kuzileta bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, agizo lingine la bunge lako tukufu ambalo limepuuzwa na serikali hii ya CCM linahusu hisa za Zanzibar katika iliyokuwa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki ambayo ilivunjwa mwaka 1966 pale nchi wanachama wake zilipoanzisha benki kuu zao. Kwa sababu ya masuala ya sarafu na fedha kufanywa mambo ya muungano,
Mheshimiwa Tundu Lissu, dakika 20 zimeisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, taomba maelezo mengine yaliyobaki yaingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge.
Asante sana, kushukuru sana sana. Asante sana kwa kuwasilisha maoni ya kambi ya upinzani kuhusu ofisi ya makamu wa rais Muungano. Muda uliobaki ni mdogo sana kuweza kumuita msemaji mkuu wa kambi ya upinzani kuhusiana na ofisi ya makamu wa rais mazingira. Tutafanya shughuli hiyo jioni ya leo tutakaporudi. Mwisho hapa naomba niwatambue wageni.